Refresh.
Juma Lokole on the other side. Bwana Juma, kuna tuhuma ambazo zinazungumzwa sana mitandaoni na sio mbaya kama ukitueleza. Tunafahamu kwamba wewe ni part ya familia ya Diamond Platnumz. Of course kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea kwenye familia ambavyo utakuwa unavijua. Inasemekana kwamba familia ndio moja ya sababu hadi Tanasha Donna ameondoka. Is it true?
Ukiona mwanamke anakimbia nyumba, basi ujue kunguni wamezidi sana.
Na kunguni ndo nyinyi.
Sisi sio kunguni, sisi wafikisha salamu. Kama kaondoka, kaondoka na yake. Sisi tupo. Unajua palipo mwali hapa kosi ukoko. Kwa hiyo
Mambo yamekuwa mazito kama ukimbia.
kama kukimbia kaondoka na yake, lakini sio sisi.
Ni sababu mnatajwa familia.
Tumefanya nini?
Mnabana bana mambo.
Tumebana. Unajua ukisema tunabana, tunambana kwa engo ipi?
Mnamtenga, mna ushirikiano naye.
Hapana, hilo sio kweli.
Swahili mna mambo.
Sisi tunavyompushi vile jamaa, tuna posti, tunafanya nini, tunafanya nini? Anatakaje sasa? Alikuwa anatakaje? Alikuwa anataka tumbebe mgongoni? Au tumuitie kiroboto atupige mabenibati kwamba tuonyeshe tunampenda? Jamani, watu tupo bize na shughuli zetu, wengine tupo huku kazini, wengine wanauza vitenge, hivyo unaelewa vizuri. Kwa hiyo asiseme hatumpendi. Tulikuwa tunampenda na tunampenda. Kama kajiondosha, kajiondosha mwenyewe na matakwa yake. Labda ustaa ulikuwa unamzuzua kidogo. Unajua ukipata vijina tena hivi mjini tena unapapatika.
Alright, ukiwa sasa kama Juma Lokole as Juma, unahisi kitu gani ambacho kinaweza kawa kimemfanya mpaka ameamua kuondoka na kuunfollow na kuwablock wengine? Kitu gani ambacho kimetokea?
Unajua mpaka watu wanatoa mablock, watu tuna mimi nimeunfollowiwa, umeelewa? Kwa hiyo hatujui mpaka hivi tunabaki tunacheka tu. Jamaa.
Unacheka tena? Ah, sio ya kucheka haya. Ana mtoto wetu leo, sio ya kucheka haya.
Mtoto atabaki mkoani, tukaanza kuzaa yeye, kazaa dunia. Si kazaa mtoto mmoja, watu wamezaa watoto wawili, wengine wamezaa mtoto mmoja. Kwa hiyo hajazaa dunia, kazaa mtoto, ndio mtoto wa kwetu, nembo haipotei, mtoto anakuwa, atamtaka baba yake. Vitu vya kawaida. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo vitu vya kawaida. Kwa hiyo ukisema hivyo kwamba eti oh, mtoto kawaida, hata kuja mwingine kama ndo yupo, kama hayupo, kama wameachana, kama hawajaachana, akija mwingine atazaa mtoto mweupe, mweusi, sawa tu.
Na ni nini ambacho ungependa labda kuambia wananchi huko mitandaoni kuhusiana na hili swala, kwa sababu maneno ni mengi sana ambayo yanazungumzwa, kila mtu anazungumza la kwake, and at the end of the day hatujui nini hasa kilitokea. So as kama Juma Lokole, kama mtu ambaye ni part ya familia hiyo, kitu gani ambacho ungependa kuambia?
Tusubiri tamko la mwenyewe, kwa sababu ni mwenyewe sio mtu wa kuficha, ni mtu wa matukio. Kwa hiyo akili boost tutaona, tutaenda nao. Alipo nipo. Yule bwana alipo nipo. Kama ameachana, atakapoenda ndo nitakapokuwepo. Nitakapokuwepo kama naniliu, kama wapi, kama wapi. Mdomo ukoma. Huko kwa nitakuwepo. Kwani kitu gani bwana? Mapenzi ndo haya kila siku. Kisusa wenzako wala.
Unasema?
Kisusa wenzako wanakula. Ukiondoka mrefu atakuja wa katikati na mfupi, potelea pote. Kuna weupe, weusi.
Mbona mbona
Ila Juma, mbona kama unafurahia sana hili swala? What's up?
Sijalifurahi. Unajua mimi mtu wa furaha furaha muda siku zote mimi mtu wa furaha furaha. Kwa hiyo yeye kama kaamua kama sijui, lakini kama kaamua kwenda, sawa, safari njema. Familia bado ipo, mambo mengi yanaendelea. Kwa hiyo ana damu yetu, Nasibu kichwa, tutamisi, hata kuja kutembea Kenya sio mbali. Kama yupo, sababu mpaka sasa hivi hatujajua, tupo katikati, tuna hang hang tu. Tunaona tuma block and follow, block and follow. Akija mwingine mkarimu, mpole, mcheshi, anachekacheka, watu wa Arusha, wa Moshi, wa wapi, pia tunawakaribisha. Mtoto mzuri, ana rafuzi nzuri, ndio tunaowataka. Wanaojua kuongea, wasafi, mtoto msafi, hata yani vyovyote vile anaonekana. Unajua sisi hatutaki rangi chafu, yule bwana hapendi. Tunataka rangi safi. Mtoto awe na rangi safi, anavutia. Hataki kaa kwenye umeme kukatika anaonekana. Ndio hizo rangi tunazotaka. Kama vile Tanasha. Kwa hiyo Tanasha asisuse, mwanaume asusiwi. Ndio safari ndio kwanza inaanza. Asivimbe.
hebu nimegee hili, nasikia ile V8 ile imerudi showroom.
Imerudishwa wapi?
Showroom inauzwa.
Haiuzwi ile. Kwa nini inauzwa?
Alopewa kwenye zawadi wanasema kwamba ilikuwa geresha ile, sio ya kwake ile.
Ah, mtajua soon.
Nimegee basi.
Ah, kwa sababu gani nikwambie? Ile gari ipo. Kwa nini iuzwe? Nasibu unavyomwona na Diamond mtu wa kuuza vitu hajafikia huko.
Lakini mama yetu atakuwa hajaondoka nalo ile kaliacha.
Aende nalo wapi?
Si tulimpa lile siku yake kuzaliwa.
Ile gari ya Mama Dangote. Zile zote za Mama Dangote kwa heli.
Refresh.